Na tukiendelea taarifa ni kwamba idara ya polisi sasa inasema haihusiki kamwe na visa vya utekaji nyara wa vijana vinavyoripotiwa nchini. Inspekta Jenerali wa polisi Douglas Kanja akisema polisi hawana ufahamu waliko vijana hao waliopotea baada ya kuonekana kumkejeli Rais William Ruto. Na kama Brenda Wanga anavyoarifu, maswali yaibuka kuhusu je, ni nani anayehusika na utekaji nyara?
Policy document in which the implementation of the
Inspekta Jenerali wa polisi Douglas Kanja kwa mara ya pili katika muda wa wiki moja ameondolea lawama maafisa wake kutokana na visa vya utekaji nyara. Katika taarifa, Kanja anatangaza kwamba polisi hawateki nyara bali kazi yao ni kuwakamata wahalifu. Kanja pia anaeleza kuwa hakuna hata mmoja kati ya watu walioripotiwa kutekwa nyara ambaye yuko mikononi mwao.
So there is a difference between abduction and arrest, formal arrest by a police officer. You see, it's part of the duty of a police officer to arrest an offender, yeah, but not to abduct an offender. So those who abduct, they commit crimes. And those crimes are ordinarily presented before a court of law for a judge to decide on that.
Kanja pia alitahadharisha umma dhidi ya kile alichokitaja kuwa ni kueneza habari za uongo, uzushi na zenye nia mbaya ya kuharibu sifa za kikosi chake, waliopitia utekaji nyara wakiamini wahusika walikuwa chini ya uongozi wa polisi.
So sisi tumejua tumekuwa abducted na maafisa wa serikali na ni DCI from Nairobi. Hiyo Subaru na hiyo Masaire na nini, wana mabunduki G3 na mapistol na mapingu. Mhalifu aweza akakuwa na vifaa kama hizi zote, na mpaka wameweza kutrack mtu mpaka Kitengela. So mtu wa kawaida hawezi kuwa na ile capability ya kuweza kutrack mtu.
Polisi na maafisa wengine wa usalama wamelaumiwa kwa utekaji nyara ulioanza wakati wa maandamano ya vijana mwezi Juni na unaoendelea kuwalenga wakosoaji wa serikali hadi sasa. Kiongozi wa NARC Kenya, Martha Karua, akitaka kitendawili kuteguliwa.
You remember Kanja being asked by Parliament and saying that it is not the police. To some extent, he may have been somewhat truthful, and he may have revealed without knowing, confirming what we said in a press statement, that the abduction squad has select people, mostly from Ruto's ethnic group. So it's only William Ruto who can tell us, because the buck stops with him.
Iwapo polisi wanahusika au la, macho yote yanaelekezwa kwa mkuu wa polisi ambaye anashika usukani wa usalama nchini. Brenda Wanga, Runinga ya Citizen.